We are waiting for you. Now here we are, oh God. Our heart is so clear, waiting for you. We are ready to hear your voice, oh Father. We are ready, we are ready, we are ready. We are ready, oh Father. Shamalada Basada. Lord Jesus, this is the way we're going to go with you, Father. Don't move away from us. This is our heart desire. This is our deepest cry. We are in need with you, Jesus. Have your mercy upon us. Have your power upon us, O God. We commit all of our life to you, O Father. We commit everything unto your hand, O Jesus. Now we need the conviction of the Holy Spirit in us so that we can move with you. We need you, oh God. Let your precious hand touch me, God. Let your precious and the mighty hand touch me today. Touch me away. Touch me away. Touch my soul, oh God. Touch my mind, change my spirit, how I think, change me, Father. In the Bible that I press where I read that you are the God who is unchangeable. Unchangeable changer. That it means you remain the same, but you can change some situations in my life. Nothing is impossible in here. Nothing is impossible in my life if you are there. Ramahalobosia pala da baketa. I don't. Even if you are at the job, this power will be there. Remain there, remain there, telling God, this is my desire. This is my heart desire. This is my strength, oh God. This is my desire. Rentelebosia. Imekuwa ni kwa muda mrefu. Imekuwa ni kwa muda mrefu, my Father. Moyo wangu ulikuwa na njaa nawe. Moyo wangu ulikuwa na shauku nawe. Lakini leo Bwana, lakini leo Bwana, lakini leo Bwana, nimeachilia mawazo yangu. Nimeuachilia moyo wangu. Nimekuja vile nilivyo. Nimejiachilia mbele zako. Wewe uliahidi ya kwamba hautatuacha. Niko hapa Bwana. Niko hapa Bwana. Niko hapa my Father. Kunaye mama mmoja mahali hapa. Yuko baba anayetufuatilia. Yuko binti, yuko mahali hapa. My Father, my God. My Father, my God. Wewe uliahidi kuanza nasi. Wewe uliahidi kuanza nasi. Anza nasi today. Anza nasi kwa utofauti, my Father. Rama sheleba komle de bataya. Lekoska talabakoria. Lentelebo shada bakoria mandelele. Yes. Oh God. I connect myself to this power. I connect myself to this glory. I connect myself to this fresh anointing. I connect myself, oh Father. Najiungamanisha, najiungamanisha. Mwambie Bwana neno moja tu, najiungamanisha na uwepo wako. Naungana na neema yako mahali hapa. Najiungamanisha na upako na neema yako. I can hear you, church. Tell God. Najiungamanisha nawe. Najiungamanisha nawe. Najiungamanisha nawe. Holy Ghost. Thank you, Jesus. If you can, unaweza mpigia Bwana makofi mengi. Unaweza piga makofi mengi zaidi ya hapo. Mwambie mwenzako acha uvivu, pigie Bwana makofi mengi. Ongeza makofi yenye utukufu kwa Bwana. Oh yes. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. Nisaidie kusalimia watu wawili watatu near you, beside you.
Kwa sababu mwambie kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Ekarabasai na mantosh. Raboko prede bashande. Hallelujah. Nakusalimia kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Kuna nguvu ya Mungu inaenda kuangusha zile roho za maagenti zinazokufuatilia, zinazofuatilia huduma, zinazofuatilia maisha yetu. We're gonna break them down. We're gonna break them down. I hear this power. We're gonna break them down. Naisikia nguvu ya kuziangusha hizo roho. Those with spirit, zile roho za maagenti zitapigwa tu, zitaangushwa tu. Zitapigwa tu, zitaangushwa tu, zitapigwa tu, zitaangushwa. I hear power. Kuna uwepo wa Mungu mahali hapa. Somebody, you can start shaking that hand. Unaweza anza kuomba kwa mzigo huku umekamata mikono ya mwenzako kama ishara ya nguvu ya Ebeneza. This is an altar of power. Hii ni madhabahu yenye nguvu na kuna mlipuko wa moto unaanzia hapa kwenye hii madhabahu. Kuna mlipuko wa moto na usikia unaanzia kwenye hii madhabahu, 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 unaanzia kwenye hii madhabahu. Yababoseketaya, yamasopragatosia, yamakombalagateskatea, yamandelelebabosa. Na usikia moto, na usikia moto, na usikia moto, na usikia moto. Roho za maajenti zinapigwa, roho za maajenti zinaangushwa. Sema naziangusha roho fuatilizi, roho nyerezi zinazowazuia watu kuja kwa ibada. Hizi roho nazipiga, hizi roho naziangusha. Siwasikii, siwasikii. Unajua natamani uombe, unajua natamani uziangushe hizo roho. Pray somebody, pray, pray, pray. Omba, omba, omba. Ya paradada. Watano. Ninaomba ufuatane nami, sikilize kwa makini. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Nisomee hapo mtumishi wa Bwana.
Amen. Nitasoma. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Sikiliza vizuri. Neno la Mungu linasema kabla sijakuumba nalikujua. Kumbe huyu mwanadamu kabla hajaumba, zingatia neno kabla, before, kabla sijakuumba nalikujua. Ni ajabu sana. Yaani kabla Yeremia hajaumbwa Mungu alimjua. Nataka nikufungue akili yako hapa leo nielewe vizuri. Mtu anajiuliza alijulikanaje kabla hajaumbwa? Ilikuwaje Mungu aseme kabla Yeremia hajaumbwa Mungu alimjua? Kilichoanza kujulikana sio Yeremia. Kilichoanza kujulikana ni agenda ndani ya Yeremia. So Mungu alijua nini ambacho Yeremia anatakiwa kufanya kabla ya Yeremia mwenyewe. Mungu alitengeneza agenda, mpango kazi, alitengeneza project, alitengeneza purpose, kusudi ambayo Yeremia anatakiwa kuishi. So kabla ya Yeremia kuja kuishi, kuna kusudi lilitangulia kuishi kabla ya Yeremia kuishi. Maono yanatangulia kabla ya mbeba maono. Kuna statement inasema vision is older than a visionary. Maono yana umri mrefu kuliko mbeba maono mwenyewe. Yaani maono yametangulia kabla ya mbeba maono. Kwa kinachoanza kujulikana ni maono. Kinachoanza kutambulikana ni kusudi. Kinachoanza kutengenezwa ni kusudi, purpose, destiny. Kinachoanza kutengenezwa ni kusudi. Kwa hiyo ndani ya Yeremia kilichoanza kujulikana sio Yeremia, ilianza kujulikana kusudi.
Ndio maana Mungu anasema kabla sijakuumba nalikujua. Lilijulikana lile ambalo liko ndani ya Yeremia, sio Yeremia mwenyewe. Manake Mungu anatengeneza kusudi. Alafu agenda ni kwamba nani anaweza kuliishi ili kusudi. Then unatengenezwa, unakuja kuliishi kusudi. Kusudi linatangulia kabla mtu aliyelibeba. Manake kusudi lina umri mrefu kuliko wewe uliyelibeba. Na kwa sababu hiyo kusudi linajua njia, linawajua watu kuliko wewe unavyowajua, linaijua dunia kuliko wewe unavyoijua, linazijua hatua unazopitia kuliko wewe unavyopita. Na siku zote anayeongozwa na kusudi alionalo ndani hawezi kupotea. Ni kwa sababu kusudi linajua njia sahihi. Ukiona mtu amepotea, huyu anataka kuliongoza kusudi na sio kusudi kumuongoza mtu huyo. Kanisa mkinielewa hamtarudi vile mmekuja. Ukimwona mtu anasuasua, ukimwona mtu hajui njia, ni kwa sababu anataka kwenda yeye kwanza kabla kusudi kwenda. Thamani yako ndani. Mungu alitengeneza hilo kusudi, ndio kitu tunaita thamani. Mungu aliweka a potential. Understand your potential. Mungu ameweka kitu cha thamani ndani yako. Alikitengeneza kwanza, halafu akaruhusu wewe uje ukiishi. Na kwa sababu hiyo, wakati Mungu anatengeneza hilo kusudi, wewe haukuwepo. Kuna majadiliano kati ya kusudi na Mungu. Kusudi wanajuana na Mungu na sio wewe. Yaani wewe unafuata maelekezo ya kusudi na kusudi linafuata maelekezo ya Mungu. Come on somebody, can you understand? Yaani kusudi na Mungu, they are partner. Wanaelewana kwa sababu lililoanza kutengenezwa ni kusudi. Alafu wakati natengenezwa Mungu alikuwa akihojiana nalo hilo kusudi. Yaani wakati kusudi linatengenezwa Mungu alikuwa akihojiana nalo. Kusudi linajua marafiki wanaokufaa na kusudi linajua marafiki wasiokufaa. Ukilazimisha kuambatana na watu ambao kusudi limewakataa, utajikuta unapotea, utajikuta unaangamia. Kusudi linajua vyakula unavyotakiwa kula. Kwa mtumishi wa Mungu namaanisha vipi? Sio namaanisha hata kama ni msimu wa maembe, kusudi inaweza ikatazwa, sina maembe. Kwa hiyo nitakula nini kwenye huu msimu? Kwani vyakula ni maembe tu? Uliza kusudi nile nini? Hata kama ni msimu wa mahindi, unaweza ukajikuta kabisa roho ya mahindi inakata. Hey, mahindi jamani, mbona mimi sili mahindi? Au ni kwa sababu kusudi limekataa. Kusudi linajua aina ya nguo unazotakiwa kuvaa. Kanisa hili wakinielewa this week itakuwa ni tofauti sana. Kusudi linapatana na Mungu. Kuna wakati kabisa marafiki unaweza kunawapenda, lakini naanza kuona roho inamkataa mtu fulani. Unajiuliza, mbona nilikuwa naye ninaongea naye vizuri, lakini sasa hivi roho yangu ni kama inamkataa mtu, ni kama sipendi stori zake. Nilikuwa namtembelea mara kwa mara, lakini this time ni kama mazoea yanakata. Sio wewe, usilazimishe kuambatana naye. Kusudi linakutenga na huyo mtu. Kuna mahali unatakiwa kwenda na ukiwa na huyo mtu hautafika. Ndio maana kusudi linakataa. Mungu akubariki sana. Kusudi linajua mazingira, kusudi linajua wapi unapotakiwa kwenda. Kuna watu wamepuuza maelekezo ya sauti za ndani, walipoyapuuza wamejipata pabaya, wamejipata katika mazingira magumu, wamejipata katika hali ambayo hawawezi. Nisikilize mpendwa, ili uweze kufika mahali popote ni lazima ufuate kusudi linasema nini. Ni lazima ukutafute kile kilichoko ndani yako kinasemaje kwa habari ya wewe. Yeremia anajitia kelele. Jikuta najua kuongea sana. Kilichomkuta hajaamini. Si kama wewe tu tukikuangalia, unajua mimi siwezi kufanya hivi, mimi siwezi kufungua biashara, nitauzaje mitumba na muonekano wangu? Muonekano, si ndio? Muonekano unakufanya uendelee kuombaomba. Muonekano unaweza kukufanya uendelee kujutia maisha yako. Ni kama umezaliwa kama mtumwa, ila kumbe umekataa kufuata maelekezo. Nitauzaje maembe? Nitauzaje nyanya? Nitauzaje? Nitautembezaje nguo? Unajua umezaliwa kuwa nani? Unaongea Sana. Ndio maana una vitu vichache. Wanaongea sana, wanajikuta wanaharibu. Songea sana. Wewe unachotakiwa kufanya, mapenzi yako yatimizwe. Neno moja tu, ukiamka mwambie Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Huenda sijui exactly mimi ni nani, lakini ninachojua mapenzi yako yatimizwe. Katika hali hii mwambie Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Mengine yaliyosalia Bwana atayakamilisha. Ukishamwambia mapenzi yako yatimizwe, yeye anajua njia sahihi, yeye anajua pa kukupitisha, anajua ni vipi, ni kivipi unaweza kutumika. Usiwe mjuaji sana, usiwe mwongeaji sana, mwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe. Yesu Kristo alipojikuta ni kama anaanza kuwaza, itakuwaje? Kikombe hiki kitakuwaje? Ukishaanza kuwaza unapishana na mpango kazi wa Mungu. Itakuwaje? Mbona mateso haya yatakuwa makubwa? Roho Mtakatifu akaweka conviction ndani yake. Akamwambia, kumbuka nilipokupeleka nyikani siku 40, tulijadiliana nini, tuliongea nini? Kumbuka. Kamkumbusha ya kumbuka nyikani. Katika jambo unalopitia, kumbuka nyikani. Wakati ulipookoka Mungu alikupeleka nyikani, mlikubaliana atakapokutumikia kuna 1 2 3 utafanya. Kuna wakati unafaa kukumbuka maelekezo uliopewa nyikani. Kuna watu mkishafika kanisani au mkishakuwa nyumbani mnasahau nyika. Usisahau nyika. Kuna maelekezo ulipewa ulipopelekwa nyikani. Wakati ulipookoka, Roho Mtakatifu alikutenga na marafiki kadhaa, alikutenga na watu kadhaa, akakupa maelekezo. This time mambo yamebadilika, unaanza kusahau maelekezo ya nyikani, unataka kuwarudia watu wa nyuma, unataka kukumbuka ushauri wa nyuma. Kumbuka nyikani. Halafu sauti ya nyika, hilo ndio kusudi lako. Utakapolitekeleza kuna matokeo utaanza kuyaona. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Kuna wengi tuko hapa hatujui sisi ni akina nani, lakini nataka niseme hakuna mtu ambaye yuko duniani hana kitu cha kufanya. Ukiona bado unaishi duniani, una jambo la kufanya, una kitu ambacho unatakiwa ukifanya. Na wakati mwingine tunachelewa kujua ni kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya, na ndio maana tunaishi kwa kuteseka, na ndio maana tunaishi kwa kupishana na mpango wa Mungu, kwa sababu hatujui. Yeremia laiti kama angejua asingeongea maneno haya ambao huko nyuma hapo mbele atakuja kuyasema. Yeremia ukisoma vizuri unakuja kuona Yeremia inaonekana alikuwa hajui kabisa yeye ni nani. Sasa sikiliza, sio kosa lako kufanya makosa, ila kosa lako ni kutotaka kujua wewe ni nani. That is a problem. Yaani kosa kubwa ambalo naliona unalifanya ni kutotaka kujua wewe ni nani. Ukijua wewe ni nani, hautafanya hayo makosa unayoyafanya. Hautalala bila kuomba. Hautalala bila kufikiria kesho yako. So kuna watu wanasema bora liende, akiamka na mshukuru Mungu, akila yani analala na amka na hajui, akijipata na ameenda kusuka mtu, labda ni msusa amesuka mtu, anamshukuru Mungu, hajui exactly amezaliwa kama nani. Kutoka kujua wewe ni nani, hayo ndio makosa. Na leo nataka nikwambie, tafuta kujua thamani yako ni nani. Thamani yako ni ipi? Nisikilizeni vizuri. Ukijua kile kilichoko ndani yako, hiyo ndo fursa ya kwanza ya kukuweka hapa duniani. Fursa ya kwanza ni pale utakapojua wewe ni nani. Yeremia baada ya kujua yeye ni nani, hakupoteza muda. Hakupoteza muda. Tunapoteza muda kwa sababu wakati mwingine hatujui sisi ni akina nani. Walio wengi wanapoteza time kwa sababu hawajui wao ni akina nani. Sio makosa yako kuwa hapo ulipo. Makosa uliyoyafanya ni kufika hapo ulipo wakati haujui wewe ni nani. Saidia leo. Fungua kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 15. Ambia kabla mjampokea huyo mtoto na wapeni maelekezo, kwa sababu mimi najua amekuja kufanya nini. Anawaambia kileo, divai haitakiwi kuwa kwenye kinywa chake. So huyu amepakwa mafuta kutokea tumboni.
Yani ni mtu ambaye kwanza mimba yake haijatungwa. Lakini can you imagine? Biblia inasema amekwisha kupakwa mafuta. Yani hata mimba yake haijatungwa. Wakati mimba yake inatungwa, huyu mtu tayari amekwisha kupakwa mafuta kwa kazi maalum. Hapa ulipo kuna namna Mungu alitengeneza agenda, akaweka mpango kazi, akaubariki, akaweka wakifu wa mpango kazi ambao unatakiwa kuja kukamilisha hapa duniani. Na huo mpango kazi atakayekamilisha sio mtu mwingine, ni wewe. Sio mtu mwingine, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. John ambaye ni Yohana Mbatizaji, huyu hata kama alikuwa hataki kumtumikia Mungu, lakini Biblia inasema mpango kazi wako umekwisha kutengenezwa kabla hajazaliwa. Kwa kuzaliwa kwake anafaa kutii maelekezo ya mpango kazi. Akienda kinyume na maelekezo ya mpango kazi, huyu angekuja kupotea, angekuwa kituko. So kuna watu ni vituko kwenye dunia. Yaani uko naye unajiuliza, huyu alizaliwa kwa nini? Huyu amezaliwa kufanya nini? Si kwamba ana kitu cha kufanya, amepotea, ameshindwa kuelewa mpango kazi. Pastor, tuna watu kanisani ambao wanahisi tunawaendesha ni kwa sababu hawajajua kwa nini wako hapa. Right, kama wanajua, wangejua nafasi zao. Hauwezi kusukumana na mtu. Kila mtu anajiposition kwa nafasi yake, anajiweka mahala anapostahili, halafu anafanya kila anachotakiwa kufanya. Tuna watu ambao ni kama mzigo, ni kwa sababu wameshindwa kujua ya kwamba kabla hawajazaliwa kuna kitu Mungu aliweka ndani yao. Nisikilizeni watumishi wa Mungu, kwa sababu hiyo kuna mambo ambayo unatakiwa kuyatengeneza wewe mwenyewe. Hivi unajua una fursa ya kutengeneza jambo kabla watu hawajaliona, wewe unatakiwa kulitengeneza. Kuna mambo ambayo ukiyatengeneza mwenyewe kabla hajaonekana yatakuja kuonekana na watu baadaye, watajiuliza ilikuwaje, kumbe uliyatengeneza. Sasa angalia, wakati Yeremia anaambiwa na Mungu, maana yake Mungu alitengeneza mpango kazi kabla Yeremia hajaonyesha mpango kazi wa Mungu. Mungu alianza kutengeneza. Kuna mambo ili yatokee ni lazima kwanza uingie kwenye chemba, uyatengeneze, uyanene, ili atakapokuja kuonekana watu wajiulize, huyu amewezaje kufanya hivi? Sio amewezaje, kuna room ya kuyatengeneza. Kuna namna ambavyo tunafaa kuyatengeneza mambo kabla hayajaonekana, ili atakapokuja kuonekana watu wamtukuze Mungu kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, Biblia inasema tumetakaswa na kupakwa mafuta. Unasikia Frank? Mtumishi wa Mungu, kabla wewe uje hapa kuna namna ambavyo Mungu alikuumba. Ndio maana hata kama ungeendelea kuitwa Belijizo isingekufaa. Umeenda umeitwa Belijizo, come on. Umepiga Belijizo yani, lakini kwa sababu Mungu alikujua kabla, umeenda mwisho siku umejipata kwenye mpango kazi wa Mungu. Na laiti kama ungeendelea kubishana na Mungu ungepotea. Ni kwa sababu ulimuelewa Mungu ndio uko hapa. Na hii ni kwa sababu Mungu alisema tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. This is God's kingdom, na sio kwa sura na mfano wa mtu mwingine. Mungu hajasema wewe uumbwe kwa sura ya mtu mwingine, ila amesema uumbwe kwa sura na mfano wa Mungu mwenyewe. Manake mbingu, manake Mungu anaweza kukutofautisha na mtu mwingine kwa sababu yeye ndo aliyesema akulete duniani. Kwa maana nyingine, hata kama nyote mna kitu ambacho ni kama kinaonekana kinafanana, lakini wewe una upekee, na kwa kutambua upekee huo wewe utafanya mambo ya tofauti na mtu mwingine. Lakini ukiwa unaona wewe ni sawa na mwenzako, hautaweza. Leo nikukumbushe, kulikuwa hakuna ulazima wa wewe kuzaliwa kama fulani. Sasa kwa nini uwe kama fulani? Manake huyu unayefikiri mnafanana angeweza kufanya hayo unayofikiri unafanya pamoja naye.
Manake wewe kuwepo, wewe una kitu cha tofauti ambacho hakifanani na mwenzako. Ni kweli nyote ni waimbaji, lakini nataka niseme katikati ya uimbaji wenu kila mtu ana upekee wake, ana utofauti wake, na huo upekee wako ndio kitu cha thamani ninachokizungumza asubuhi ya leo, ya kwamba huo upekee ulioko ndani yako utakapoutambua na ukaufanyia kazi, watu wataanza kusema tumpate wapi tena mtu kama huyu, kitu ambacho hawatapata mtu kama wewe, ila watapata watu wenye vitu vingine, kwa sababu kila mtu ana kitu cha kwake. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kila mtu ana upekee wake. Inawezekana wewe haufanani mwenzako, hata kama ni mapacha, mezaliwa ni wa kufanana, kila mtu ana kitu cha kwake peke yake. Hamtafanya vitu sawa ulivyo, ni kwa sababu Mungu ameweka utofauti ndani yako na watu wengine. Nikasema kwa sababu Mungu wetu njia zake hazichunguziki, alifanikiwa kumuumba kila mtu na kumwekea kitu cha tofauti na mwenzake ndani yake. Upekee huo tunausema ndani ya mtu ndicho kitu kinaitwa thamani aliyoibeba mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewa sifa. Sasa sikiliza vizuri, nikusaidie jambo moja ambalo ni very very important, ambalo ni la muhimu. Wewe kuwepo duniani, thamani ulioibeba imekuja kusaidia maisha ya mtu mwingine yasonge mbele. Ili maisha yako yaendelee mbele, unalazimika kufanya maisha ya mtu mmoja kwanza yaende mbele. Kuna mambo ambayo una struggle kuyafanya, unaona hayawezekani, ni kwa sababu unataka kuyafanya wewe mwenyewe. Laiti kama ungemtanguliza mtu akapiga hatua, mtu akishafika mahali, huenda huyo akishafanikiwa ndo atakuja kufanikisha mpango kazi wa wewe kuishi duniani. Kuna hatua hautafika mpaka awepo mtu mmoja ametangulia mbele. Akishafika huyo, wewe kumsaidia kupata majibu, ndani ya majibu aliyoyapata mwenzako, ndani ya majibu yake kuna majibu yako na wewe. Fungua kitabu cha Mwanzo. Let's go. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 40. Nimesema thamani yako imebeba majibu ya mtu mwingine. Na majibu yako unapoyatoa au majibu yako yanapompa nafasi mtu kutoka mahali alipo, huenda ikawa ndo fursa yako ya wewe kutoka. Kile ulichokibeba sio kwa ajili yako, ila umebeba majibu ya mtu mwingine. Mimi maisha yangu yamebeba furaha ya watu wengine. Furaha yangu siitegemei kutoka kwangu. Furaha yangu naitegemea kutoka kwa mtu mwingine aniletee mimi furaha yangu. Nikitengeneza vitu vyote, nikipambana maisha yangu kutengeneza furaha yangu mimi, nitapoteza muda. Ila endapo nitajua, nikahakikisha maisha yangu yanatengeneza majibu ya mtu mmoja duniani, mtu huyo atatengeneza furaha yangu in return. Maisha tulionayo ni yametengenezwa kwamba mimi nikitoa kwa ajili ya mtu mwingine, na mimi nitapokea vya kwangu kutoka kwa mtu mwingine. Nisikilize vizuri. Umezaliwa kuhakikisha safari ya mtu mmoja inafanikiwa, na kama utagundua hilo, hautakwazana na mtu, kwa sababu utakuwa unajua sababu ya wewe kuwepo duniani ni kumfanya mtu mmoja afike kwenye hatua fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri kisa hiki. Hawa watumishi wa mfalme wa Farao walikuwa wanafanya kazi kwa Farao. Baada ya muda wakakosea. Farao akawatoa kutoka pale kazini kwake. Akamwambia sasa, akawatia gerezani. Na gereza alilowaweka ilikuwa ni gereza ambao mtumishi wa Mungu Yusufu yuko mle. Wakati wameingia gerezani, wakiwa gerezani kwa miaka kadhaa, kwa muda kadhaa, Biblia inasema wale watumwa waliowekwa mle wakaota ndoto. Bwana apewe sifa. Walipoota ndoto, Wakaanza kujiuliza. Biblia inasema wakafadhaika mioyoni mwao, wakajiuliza majibu tutapata wapi ya ndoto zetu? Biblia inasema Yusufu alipoamka akawaona wameghadhabika mioyo, akawaona ni kama wana mawazo, wanajiuliza. Yusufu akawafuata akamwambia, mbona mko hivi? Mbona mnaonekana mna huzuni? Wote wakaanza kumweleza. Mtu mmoja akaanza kumwambia, yule ambaye alikuwa anampa Farao kikombe, akaanza kumwambia, unajua sisi tumeota ndoto 1 2 3, mimi nimeota ndoto yangu iko hivi. Yusufu akamwambia, tafasiri ya ndoto yako ni hii. Akamwambia, baada ya siku 3 kitakachotokea ni 1 2 3 ambavyo tumesoma. Yule mwingine aliposikia tafasiri ile njema akamwambia, na mimi ni hapa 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 ndo nitapatia majibu hapa hapa. Na mimi nimeota hivi na hivi. Usifate mkumbo, bora angenyamaza kimya. Usifate mkumbo. Alipoona tafasiri ya yule wa kwanza ni njema akasema, na mimi hapa majibu yapo. Unajua na mimi nimeota 1 2 3. Yaani anaelezea kwa bashasha, najua tafasiri yake naye ni njema. Kilichomkuta hajasahau mpaka leo. Sijui kama yupo tutakutana huko. Kama alienda mbinguni tutakutana, lakini kama uko sehemu nyingine ndio ipo basi tena. Haleluya. Bwana pewe sifa. Na yeye alipotoa ndoto yake, Yusufu akamfasiria vizuri. Akamwambia, lakini wewe tafasiri yako iko hivi, baada ya siku 3 mtu wa Mungu, ni kweli utaenda kule, lakini kichwa chako watapewa ndege. Akasema hii sasa. Unajua kuna tafasiri nyingine mtumishi wa Mungu akifasiria, naanza kujiuliza, si bora hata ningekaa kimya. Sasa hii mtumishi wa Mungu anaweza pewa tafasiri ya ndoto yako ajiuliza, hey, si bora hata ningekaa kimya. Na nachojiuliza, yule jamaa aliyeota ile ndoto nafikiri alianza kuwaza sana. Imekuwaje sasa? Mimi nitolewe kichwa, huyu arudishwe kazi, imekuwaje? Lakini mahubiri yangu hajajikita kwa watu wawili, mahubiri yangu yako hapa. Yusufu alikuwa gerezani kwa ajili ya kutoa majibu ya watu wengine. Utumwa wa Yusufu ulikuwa ni kwa sababu kuna watu wanatakiwa kutoka mahali walipo waende mahali fulani. Lakini wakishatoka mahali hapo wakaenda mahali fulani, ndio ulikuwa mpenyo wa Yusufu na yeye kutokeza. Ilikuwa ni lazima thamani ya Yusufu ifanye maisha watu wengine yatokeze kwanza, na yeye ndo aweze kutokeza. Yusufu pamoja na kwamba aliota ndoto ya kwamba yeye atakuja kuwa mtu mkubwa, ilikuwa ni lazima ahakikishe majibu ya mtu mmoja yanapatikana, ndio na yeye aweze kupata majibu yake. Baada ya Yusufu kuwafasiria, akamwambia yule wa kwanza, akamwambia, utakapoenda kwa mfalme, ninakuomba tafadhali usije ukanisahau, uende ukanisemee vizuri. Na mimi unayeniona hapa, siko hapa kwa sababu nilifanya makosa, niko hapa kwa sababu ya hila na njama za ndugu zangu, walinitenda 1 2 3. Kwa hiyo nimekufasiria wewe, utakapoenda, utakapopata nafasi, na mimi ukanisemee, ukanizungumzie vizuri mbele ya mfalme. Yusufu pamoja na kwamba aliota ndoto, aliona maono makubwa, lakini maono yake yasingeweza kutimia. Majibu ya Yusufu yalikuwa yamefichwa ndani ya majibu ya mtu mmoja. Come on somebody. Ilikuwa ni lazima Yusufu atoe majibu ya mtu mmoja, halafu ndani ya majibu ya mtu mmoja na yeye ndo apate majibu. Kuna wakati mwingine mtu anapokuletea mpango kazi wa kwake, usiudharau, muonyeshe njia ya kutokea. Atakapotokea ataenda kutengeneza mlango wa wewe kutokea. Walio wengi tumewashusha chini, na ndio maana na sisi hatujainuka. Ili uweze kuinuka, kuna mtu lazima umuinue kwanza. Ili uweze kufika mahali, kuna mtu lazima aifurahie thamani yako. Thamani yako itakapotoa majibu kwa ajili ya mtu mwingine, hayo ndio yatakuwa majibu yako na wewe. Hakikisha unasaidia maono ya mtu mmoja kutimia. Yatakapotimia maono ya mtu mmoja, ya kwako yatatimia. Haleluya, haleluya. Sikiliza vizuri. Yusufu baada ya kumfasiria ndoto yule jamaa, Biblia inasema alipoenda akajisahau, hakumkumbuka.
Baadaye kabisa, baada ya kukumbuka, Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana. Haleluya. Biblia inasema ilipita muda jamaa kumkumbuka Yusufu, lakini lengo ya Yusufu kumfasiria ndoto yule jamaa, alimfasiria ili kwamba yule jamaa atakapoenda aweze kumkumbuka. Nisikilize vizuri, haujatendewa wema ili wasahau waliokutendea. Ukiona umetendewa wema, ujue kuna deni nyuma ya wema waliokutendea wenzako. Yule jamaa alijisahau, akala vinono kwa mfalme, akaanza kuishi maisha mazuri. Hakukumbuka ya kwamba majibu aliyoyapata kutoka kwa Yusufu, ndani yake ana majibu ya Yusufu ya kutoka utumwani. Kuna mtu yuko utumwani kwa sababu hajatoa majibu ya mtu mmoja. Ukiona mtu mmoja amekulilia shida, ni kwa sababu shida yake inatakiwa kutatuliwa. Shida yako ili iweze kutatuliwa, unatakiwa kutatua shida ya mtu mmoja, halafu ndani ya majibu ya mtu mmoja, nyuma yake kuna majibu yako. Haleluya, haleluya. Kanisa hili mtanielewa kesho kutwa. Naona leo bado mnajiuliza huyu jamaa ambaye mbona kama haongezeki. Siwezi ongezeka. Huu ni mwili wa maombi. Huu ukitaka ninenepe, mimi siwezi nenepa. So kuna mtu anajiuliza mbona hanenepagi huyu jamaa? Mimi siwezi nenepa. I'm here telling you something, ya kwamba unachelewa kufika kwa sababu hujatoa majibu ya mtu mmoja. Tafuta majibu ya mtu mmoja. Ukishatoa majibu ya mtu huyo, ndani yake kuna majibu yako. Ndani ya majibu ya mtu kuna fursa yako. Angalia Yusufu alipokumbukwa, Biblia inasema yule jamaa alipomkumbuka akasema, usione niko hapa mfalme, wakati niko hapa, wakati sijaja hapa nalikuwa gerezani, na nalipokuwa gerezani tulikutana na mtu mmoja ambaye yuko kule gerezani, sisi kurudishwa kazini, alinifasiria ndoto yangu. Aliponifasiria ndoto yangu ikatokea kama ulivyonieleza, na ndio maana unaniona hapa. Mfalme akasema haraka sana, niitieni huyu jamaa, niitieni mtu huyu, niitieni mtu huyu. Alipokuja, kila ambacho Mungu aliweka ndani yake, thamani ya kila ambacho Mungu aliweka ndani yake kikampa fursa ya yeye kuitwa waziri mkuu. Lakini kabla hajawa waziri mkuu, alihakikisha maisha ya mtu mmoja yanafika mahali fulani. Usitafute sababu kwa nini uko hapo, tafuta majibu ya mtu ili uweze kutoka mahali hapo. Ili uweze kutoka hapo unahitaji utoe majibu ya mtu mmoja. Kanisa, mpigie Bwana makofi mengi. Watu wako hawa wakati mwingine wanaoneana vinyongo, wanatamani mbona huyu amefanikiwa hivi, mbona fursa yako iko katika thamani yako. Thamani yako unaitumia kufanya nini? Wenzako thamani zao wanazitumia kuinua maisha ya mtu. Wakishayainua maisha ya watu, na wao wanainuka kutoka pale. Kila ambacho Mungu aliweka ndani yako sio kwa ajili yako wewe. Kila ambacho Mungu aliweka ndani yako ni kwa ajili ya mtu mmoja. Akishainuka huyo, na wewe utainuka. Thamani yako ndiyo fursa yako. Utakapoitumia vizuri, hautabaki vile ulivyo. Haleluya, haleluya. Ili uweze kuwa na huduma kubwa, hakikisha unainua maono haya kwanza. Hakikisha unafanyika sehemu ya maono haya kukua. Maono haya yatakapofika juu, Mungu atakupa nafasi na wewe utafika mahali fulani. Usitafute kwenda, usitafute kwenda. Tafuta kupeleka maono ya mtu mmoja kwanza. Ukishayafikisha juu, maono yako yatabaki vile yalivyo. Hakikisha maono ya Ebeneza yanainuka na kufika juu. Yakishafika juu, maisha yako yatabadilika. Haleluya, haleluya. Walio wengi wanatafuta majibu. Tafuta maswali ndani ya Ebeneza uyatatue kwanza. Ukimwona mwenzako anakuambia sina hela ya kununua 1 2 3, hiyo ni fursa. Itumie vizuri fursa, mtu wa Mungu, itakutoa hapo ulipo. Sasa angalia kile kilichoko ndani yako kinajua wewe unatakiwa kwenda wapi. Kuna wakati mwingine wewe ukijiangalia huoni kama unaweza, lakini kile kilichoko ndani yako kinaweza. Umewahi kusoma habari za Gideon?
Yaliyoko ndani yako ukayatoa yakawafaidia watu wengine, yatakuja kukuweka mahali pazuri. Kuna wakati mwingine tunajiona ni kama ni wanyonge, kuna wakati mwingine tunajiona ni kama hatufai. Nitakupa story ya mtu mmoja, this man called Ezekiel. Kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 37, Biblia inasema Mungu akamchukua kwenda uwandani. Sehemu moja ni kama kulikuwa na bonde, bonde hili lilikuwa limejaa mifupa mikavu. Alipofika kwenye ile bonde la mifupa mikavu, sauti ya Mungu ikamwambia Ezekiel ya kwamba Ezekiel, itabirie hii mifupa mikavu. Ezekiel alipoitazama ile mifupa akaona ni mifupa mikavu, akasema itawezekanaje mifupa hii inayoiona iweze kuishi? Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia itabirie mifupa hii mikavu nayo itaishi. Ezekiel alipoitazama ile mifupa mikavu akajiuliza, wakati anafikiria akili yake karudi, akamwambia anayezungumza ni Mungu. Manake kama amesema itabirie, yeye amekwisha kuona mifupa hiyo sio mifupa, ni watu. Yaani Mungu akikwambia jambo, ukiwa na uhakika kwamba haya maelekezo yametoka kwa Mungu, usione lile tatizo. So kama lingeendelea kubaki kuwa tatizo, Mungu asingetoa maelekezo. Maana Mungu kutoa maelekezo, hiyo tena sio tatizo. Maelekezo ya Mungu ni majibu, sio tena maelekezo. Mungu akitoa maelekezo, manake ni majibu ya kutatua tatizo hilo. Kuna watu wanapuuza maelekezo. Watu wanahisi ni maelekezo tu ya mtumishi wa Mungu. Maelekezo ni majibu. Kama Mungu angetaka uangamie, asingempa mtumishi wa Mungu maelekezo. Mungu kwa kutaka usiangamie, ndio maana kampa maelekezo mtumishi wa Mungu. Fanya 1 2 3. Thamani yako ulio nayo Mungu anaijua kuliko wewe unavyojijua mwenyewe. Kwa Mungu akikupa maelekezo, ana uhakika na kile kilichoko ndani yako ya kwamba ndio fursa yako. Sikiza vizuri. Wakati Ezekiel anaambiwa vile, hakujua kama ndani yake kweli anaweza fanya vile, lakini alivyomwelewa Mungu akasema, kwa sababu Mungu amesema, nami nitaikabili mifupa mikavu. Alipoanza kuitabiria mifupa mikavu, Biblia inasema ghafla hakujua upepo ulitoka wapi, ukaanza kuikusanya mifupa. Biblia inasema mfupa wa mguu ulikuwa upande ule, mfupa mwingine ukawa upande ule. Maana kilikuwa ni mifupa ambayo imechangamana, haikuwa ya kiwiliwili kimoja kwamba imekaa sehemu moja, maana kilikuwa sehemu tofauti tofauti. Upepo ulipotokea hakujua umetokea wapi, ukaanza kuikusanya mifupa toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ile mifupa ikaungana, mara ikatengeneza watu, lakini walikuwa ni watu wasiokuwa na pumzi ndani yake. Ghafla sauti ya Mungu ikamwambia, unaweza weka uhai ndani ya mifupa hii unayoiona, unaweza puliza uhai ndani ya watu unaowaona nao wakaishi. Biblia inaniambia yale huyu Ezekiel baada ya kutii, wale hawakubaki mifupa, walikuja wakawa watu. Mungu anapokuongelesha anaongelesha kile kilichoko ndani yako. Ukimwelewa Mungu ukafanya kile anachosema, kile kilichoko ndani yako kitaleta majibu tofauti na vile ambavyo wewe unafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa, mnanielewa sawa sawa? Ezekieli akaikabili mifupa mikavu. Alipoikabili akaitabiria, mifupa mikavu ikabadilika, yakawa ni majeshi ya watu. Leo hii nataka niseme kuna kitu cha tofauti Mungu ameweka ndani yako. Hicho utakapokubali kukitumia, hautabaki vile ulivyo. Umewekewa namna ambavyo unaweza umba jambo, unaweza litamka jambo likatokea ndani yako. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, utakapokiishi hicho kitu kitakuwa ni fursa yako. Mtu akija anakuambia unaumwa, Biblia inasema utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Usiangalie anaumwa nini, wewe weka mkono juu yake. Anayeponya ni Mungu, atamponya. Ukishaweka mkono juu yake, wewe tamka maneno ya uponyaji, yule mtu atapona. Akisha kupona, itakuwa ni sehemu ya wanaebeneza kuongezeka. Anaweza leta watu wengine. Majibu yako juu ya mtu ni fursa wewe kukuweka mahali fulani.
Thamani ya kile ulicho nacho ndio fursa ya kwako. Lakini pia utakapotambua ya kwamba kile kilichoko ndani yangu ni kikubwa kuliko mimi mwenyewe, utaanza kuishi kwa kukitumia kile kilichoko ndani yangu. Sikiza vizuri. Sikiza vizuri. Magonjwa unayoyaona, uponyaji wako umefichwa ndani ya kile kilichoko ndani yako. Shida unayoiona, majibu yake yako ndani yako. Leo hii nataka uikabilie mifupa mikavu kwa kile kilichoko ndani yako. Unaweza iambia huduma yako iongezeke ikaongezeka. Unaweza iambia afya ikakusikiliza. Unaweza iongelesha biashara ikakusikiliza. Kwa sababu biashara haitakutii wewe, biashara itatii kile kilichoko ndani yako, kwa sababu biashara inakijua. Biashara hii hali ya nje inatambua kile kilichoko ndani yako. Kwa hiyo kile kilichoko ndani yako kitakapoongea kitaweza kusikilizwa zaidi ya wewe. Walio wengi tumetazama hali za nje, tumeziona kama ni kubwa. Hapana, nataka niseme kabla haya nje yaje, wewe ulikuja kupitia kile kilichoko ndani yako. Wewe ni mkubwa kuliko hao unaoyaona. Kile kilichoko ndani yako kimetangulia kabla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Thamani yako inaweza ikajulikana. Kuna vitu 7 nitaviongelea leo. Acha nizungumze kitu kimoja, alafu vitu vingine nitavimalizia. Thamani ya kile ulichokibeba, thamani ya kitu chako inaweza ikatambulikana kwa vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, familia uliyotokea. Nimeandika nikasema thamani yako inaweza pia kuonekana machoni pa watu wanaokuzunguka kutokana na jambo la kwanza, familia uliyotokea. Familia iliyotokea ambayo wewe umezaliwa inaweza fanya thamani yako ionekane au isionekane. Inaweza fanya uheshimike au usiheshimike. Inaweza kufanya uonekane wa maana au usiwe na maana. Familia yako. Kuna watu tumetokea kwenye familia ambazo hata mtaa wa pili hazijulikani. Ukivuka wilaya uliozaliwa haujulikani. Ukivuka mkoa uliozaliwa haujulikani. Yaani leo hii ukimtaja jina somebody, ukienda labda Dodoma ukamtaja hilo jina hata wamjui. Lakini angalia familia yako uliyotokea, kama utaelewa thamani yako, inaweza siwe kizuizi cha fursa yako maishani mwako. Tutamsoma mtu mmoja anaitwa Abraham. Abraham huyu ni mtoto wa Tera. Tera, familia ya Tera haikuwa na mpango wowote na Mungu. Tera anaonekana katika familia yake walikuwa ni watu ambao walikuwa naamini katika mambo ya kale. Walikuwa naamini katika vitu vya hapa na pale. Lakini Mungu hakumtazama Ibrahim kama mtoto tu wa familia ya Tera. Alimtazama Ibrahimu kama mtu aliyebeba majibu tofauti na familia yake. Origin ya Ibrahimu kiuhalisia inakataa Ibrahimu kuitwa baba wa mataifa mengi. Familia ya Ibrahimu haisapoti maono ya Ibrahimu kuitwa mtoto wa mataifa mengi, haisapoti, au baba wa mataifa mengi, haisapoti. Lakini Mungu anamtazama Ibrahimu mbali na familia aliyotokea. Kwenye sura 12 Mungu anamtokea Ibrahimu akiwa na miaka 75. Anamwambia Ibrahimu, ili thamani yako, ili iliyoko ndani yako iweze kukupa majibu, hauna budi kutoka kwenye familia. Toka wewe ndani ya nyumba ya jamaa zako, kwenye nchi yako, toka uende mahali nitakapokuagiza. Familia tulizo nazo wakati mwingine zinatuzuia kuonekana wa maana kwa sababu hazina historia hiyo. Familia zetu wakati mwingine zinatufanya tuonekane wa kawaida kwa Kwa sababu ya historia ya familia zetu. Sio makosa yako kuonekana wa kawaida. Tunatakiwa kuangalia familia yako ikoje. Kuna watu wengine wanatokea kwenye familia kubwa ambazo yeye mtoto kwanza akizaliwa anapokuwa amekwisha kutengenezewa mazingira ya kuitwa fulani, amekwisha kuwekewa mazingira ya kuwa mtu mkubwa, anazaliwa na pita kwenye mlolongo huo. Lakini mimi na wewe, jiangalie familia uliyotokea, ina support kile ulichokibeba. Wakati mwingine familia yako ndio ya kwanza ukatisha tamaa. Mtumishi wa kuwa wewe Bwana, walikuwepo watumishi wa Mungu wakubwa, wewe wa kuwa mwimbaji, wewe unavuka wa hii Kasulu, utavukaje hii Kasulu? Familia zetu zenyewe ndo zinaanza kutukatisha tamaa. Kuna mtu namuongelesha mahali hapa, familia yake imekwisha kukatisha tamaa. Watu wanaokuzunguka wamekwambia hauwezi, hawaijui thamani ya kile ulichokibeba. Leo nimekuja nikukumbushe ya kwamba familia yako wakati mwingine imechangia kuruhusu majibu yako yachelewe, imechangia kuruhusu mambo magumu ya kuandame, na kwa sababu na wewe unajifanya unaitii familia yako, umebaki vile ulivyo. Sikiza vizuri, kama Ibrahimu angekubali kuitii familia yake, angepishana na mpango wa Mungu. Mungu akamwambia Ibrahimu, unatakiwa kutoka kwenye hii familia, toka kwenye hii familia. Ibrahimu akakubali kutoka kwenye familia. Alipoanza tu safari ya kutoka kwenye ile familia, akaenda mbali na familia, tunaona ahadi za Mungu. Mungu anaanza kumahidi. Nakwambia sasa kwako wewe nitakufanya uwe baba mataifa mengi, nitakubariki, nitawabariki wale wakubarikio na wale wanaokulaani nitawalaani. Anamwambia uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za angani. Akaanza kumtabiria mambo mengi akiwa nje. Alimwambia haya yatatimia kama utatoka kwenye familia yako. Sikilizeni kanisa vizuri, sikilizeni vizuri. Angalia familia yako uliotokea, wanawaza nini? Wanaamini katika nini? Unataka kuwa tajiri, familia yako wanaamini katika hali yoyote ya uchumi. Yaani sisi ni wa hivi hivi, sisi bwana ukoo wetu ni wa hivi hivi, tukila mlo mmoja kwa siku tunamshukuru Mungu. Yaani imagine, wa kila mlo mmoja kwa siku wanamshukuru Mungu. Na unataka kuwa tajiri kwenye familia, unafikiri maono, unafikiri familia itasupport? Thamani yako ukiwa kwenye familia haitaonekana. Thamani yako ukiwa kwenye familia haitaonekana. Lakini kiukweli ni kwamba kuna kitu kiko ndani yako tofauti na familia. Walio wengi thamani zetu zimefichwa kwa sababu pia mazingira tuliyotokea, familia tunazotokea zinakataa, zinatofautiana na kile tulichokibeba. Sikiza vizuri, utakapomwelewa Mungu ataidhihirisha thamani yako tofauti na familia yako. Mungu akamwongelesha Ibrahimu akamwambia toka kwenye familia yako. Kuna watu mahali hapa ni lazima mtatoka ili muweze kuzaa matunda. Ni lazima mkubali kutoka, ni lazima mkubali kuchomoka, ni lazima ukubali kutoka. Utakapoenda Mungu atakusemesha. Utakapofika mahali Mungu atakupa maelekezo. Ukiwa kwenye familia kuna maelekezo hautayaelewa. Ukitoka kwenye familia maelekezo utayaelewa. Walio wengi hawaelewi maelekezo kwa sababu ya familia walizo nazo. Wanaamini katika vitu gani? Familia yenu inaamini katika nini? Umechelewa kufika kwa sababu ya familia nao. Lakini pia kuna watu tunawaona wanaheshimika kwa sababu ya familia wanazotokea. Kuna watu, mtu anazaliwa kwenye familia ya watu ni viongozi, huyo mtu anaendelea kuwa kiongozi. Kuna mtu anazaliwa kwenye familia ya matajiri, yani huyu damu yake inanena utajiri. So hata kama hamtataka kumheshimu, siku zinavyozidi kwenda mtajikuta mnamheshimu tu, kwa sababu familia iliyotokea yenyewe ina support kile kilichoko ndani yake, anaendelea kwenda. Watumishi wa Mungu, wakati mwingine huduma tulizo nazo zinapigwa vita si kwa sababu hatuna Mungu. Angalia background unaotokea, angalia unakotokea ni wapi. Familia yako haisupport kilichokibeba. Kuna watu kiwang'ang'ania, kuna mahali ukipang'ang'ania hautakuwa vile ulivyo, kuna mahali ukipang'ang'ania hauwezi kupiga Hatua unaweza kujikuta unaendelea kudidimia. Kuna mahali ukipangangania ni kama hauonekani, kuna mahali ukipangangania unaendelea kuonekana kituko. Lakini kama utamuelewa Mungu akikwambia toka mahali hapo, anzisha mahali fulani, anzisha makazi mapya, anzisha familia mpya. Ukimwelewa Mungu hautabaki vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Thamani yako ndiyo fursa yako. Yaani kile kilichoko ndani yako ndicho kinachokupa majibu, sio kitu kingine. Thamani yako ndiyo majibu yako. Thamani yako ndiyo fursa yako. Tambua thamani yako. Ukishajijua mimi sistahili kwenye hii familia, mimi sistahili kuwa hivi, unatakiwa kufanya maamuzi haraka sana. Nasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nataka ujione wewe ni wa tofauti. Nataka uone thamani yako katika jicho la kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, sikiliza vizuri sasa. Hapa namaliza ibada. I feel like doing something. Hallelujah. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Sijui unatufuatilia kutoka wapi, lakini mchana wa leo na neno juu yako. Na neno juu yako. Wakati Yohana, wengine wanafurahia maisha ya mjini, thamani yake haikuwa mjini. Thamani ya Yohana ilikuwa ni kwamba Yohana aishi mapolini. Ni akili yako tu inayokusaliti, inayokuambia mahali unapoishi hapana fursa. Ni akili yako inayokusaliti. Gusa kichwa, iambie akili unanisaliti sana. Nisaliti sana. So Yohana akaona nikikaa mjini sitajulikana. Kama ilivyo leo. Ninyi mnaishi Ebeneza kuwa Kasulu ya kwamba hamtajulikana. Ni akili zinazotusaliti. Wakati Yohana akiwa nyikani, unafikiri alilazimisha watu kumfuata? Biblia inasema kile alichokibeba Yohana, kile alichokibeba Yohana kikaanza kuwafanya watu, badala ya Yohana kwenda mjini, watu wakamfuata Yohana nyikani. Si kama naeleweka mahali hapa. Yaani wakati watu wanakimbilia kuishi mjini, Yohana yeye akachagua kwenda nyikani. Mazingira sio kigezo ya kukufanya uonekane hauna maana. Mazingira asikufanye wewe uonekane wa kawaida. No, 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 no. Sikiliza vizuri. Pamoja na nyika ambayo Yohana alikuwa anaishi kule, Biblia inasema nyikani watu hawakupaona kama ni nyika. Hivi unaelewa maana ya nyika? Hivi unaelewa maana ya nyika? Maana yake nyika ni mahali ambapo hapana chakula, hapana uoto wa kuvutia. Kule Biblia inasema Yohana alikuwa anakula tu asali. Maana yake kulikuwa ni nyikani, hakuna huduma. Lakini angalia thamani ya mtu mmoja, thamani ya mtu mmoja ikaibadilisha nyika kutoka kwenye nyika kuwa sehemu ya makimbilio. Haikuonekana tena nyika. Watu walitoka mjini wakaanza kufuatana, wakasema twende kwa Yohana. Watu wanatoka mijini wanaenda nyikani. Mwanzoni hawakwenda nyikani kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye thamani alikuwa hajaenda kwenye hiyo nyika. Mtu wa thamani alipoenda kwenye hiyo nyika, nyika ikabadilika, haikuonekana tena nyika, ikaonekana sehemu ya majibu, ikaonekana ni sehemu ya makimbilio. Nisikilize vizuri, kuna wakati unaweza kuishi mazingira unayoishi ni kama hayafai. Wewe kilichoko ndani yako kinafaa kuyabadilisha mazingira. Wakati unaona mazingira hayaeleweki, kilichoko ndani yako kitabadilisha mazingira. Ndiyo iliyomtokea Yohana. Ebeneza hapa Kasulu tunaweza tukaamua pabaki kuwa hivi palivyo, au pawe ni sehemu ya makimbilio ya watu. Ebeneza yenyewe hii, si unaona ipo Kasulu? Wanaweza watu ukaja ukakuta watu wanasafiri toka mbali wanakuja mahali hapa, hakuna kinachozuilika. Viongozi wakasema lazima twende kwa magari yalipangana, watu walipangana, ni msururu wako pale, hapakuitwa tena Loliondo, pakawa sehemu ya makimbilio. Viongozi wakubwa wakaanza kwenda, kila mtu anakimbilia Loliondo. Poli lile lile waliokuwa wanaliona ni poli, wanaanza kupaona kama mjini. Mavieti yakaanza kupangana, gari zikaanza Pangana, watu wakaanza kwenda Loliondo ile ile. Kuna watu walikuwa hawaijui, ikaanza kujulikana. Ulikuwa hujui kama kuna sehemu inaitwa Loliondo, this time ikaanza kuwa maarufu. Sio Loliondo tena, ni sehemu ya makimbilio, ikageuka ikawa kama Shilo. Maana Shilo kwenye Biblia ndo watu walikuwa wanakimbilia, wanaenda na kusanyika. This time hawaendi Shilo, wanaenda Loliondo, kwa sababu kuna jamaa mmoja yuko pale amejua kucheza na fursa, amejua kucheza na kitu kiko ndani yake. Sembuse sisi ambao tumeokoka, ambao Mungu ameweka vitu vya thamani ndani yetu. Unajua makazi yako yanaweza siwe na maana kwa sababu haujayapa maana. Ukiyapa maana, makazi yako yatakuwa na maana. Sehemu yako ya biashara inaweza ikawa ya kawaida, lakini kile ulichokibeba kinaweza kubadilisha. Sofia ile ile ambayo watu wanaiona ni kama sehemu ya kwenda kuchukulia sijui mitumba vitu gani, wanaweza watu wakaja kuchukua mizigo ya jumla kwako. Biashara ile ile ambayo wengine haiwatoi, wewe ikaanza ukutoa, kwa sababu sio wewe, kile kilichoko ndani yako kinaweza badilisha mazingira. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Huyu Yohana watu wakaanza kwenda, si kwa sababu wanamfuata Yohana, wakaanza kufuata kile kilichoko ndani yake, na kile kilichoko ndani yake kikabadilisha nyika ikawa mjini. Watu wakatoka mijini wakaenda nyikani, wakaanza kumfuata Yohana, wakaanza kwenda kwa Yohana. Ninakutamkia mchana wa leo, watakufuata popote utakapoenda, watakukimbilia kokote utakapoenda, kwa sababu ulichokibeba hakizuiliki, kwa sababu majibu yako watayatafuta tu, wastake wastake, watayatafuta majibu yako. Haleluya, haleluya kanisa. Unajua mimi natokea mazingira magumu, haijalishi ulichokibeba ndani yako kinaweza badilisha mazingira magumu kuwa mazingira mazuri. Kinaweza badilisha ukame kuwa uoto. Sema ambako kuna ukame wakaanza kuota matunda mazuri. Ulichokibeba kimebeba matunda, ulichonacho ndani kimebeba matunda. Nisikilize dada yangu, afya yako inaweza kuwa thamani ya mtu mmoja aliyekata tamaa. Ushuhuda wa afya yako unaweza kuwa majibu ya mtu mmoja aliyekuwa anaona haiwezekani. Maisha unayoishi leo unaweza ukayaona ni ya kawaida, lakini kuna mtu anasubiria umsimulie ulikotokea. Ukishamsimulia ulikotokea, anapata sababu ya kuendelea mbele. Kuna wakati tunaonekana ni kama hatufai, lakini watakaposikia habari zetu wataanza kututafuta, wataanza kutukimbilia, wataanza kusema hakika yote watu hawa wana Mungu ndani yao. Sikuzungumzishi wewe, nazungumzisha kile kilichoko ndani yako. Naamsha. I wanna finish today. Bwana Yesu asifiwe. Sikizeni vizuri kanisa. Nani awezaye kuiona thamani yako kama sio yule aliyeiweka ndani yako? Nani awezaye kuiona kesho yako kama sio yule aliyetengeneza majira kwenye maisha yako? Nani awezaye kuiona hatua ya kesho yako kama sio yule aliyekupa mwendo ulipokuwa umechoka? Ili uweze kutambua thamani yako, unafaa kumpa Mungu maisha yako kikamilifu. Unafaa kumuonyesha sababu ya wewe kuendelea kuishi. Mwambie Mungu, ni kweli nimeishi katika makosa fulani, nimeishi katika hali ambayo nilikuwa sijui kama mimi na kichwa tofauti, lakini naomba unionyeshe kile nilichokibeba, halafu nianze kukiishi. Ukishaanza ukiishi hicho kitu ulichokibeba, utaanza kuona maisha yako yanabadilika. Hakikisha mtu anayekuzunguka hajutii uwepo wako maishani. Hakikisha uwepo wako ni majibu ya watu duniani. Utakapohakikisha uwepo wako ni majibu ya mtu, utaanza kuyaona majibu yako. Utaanza kuona nafasi yako inaanza kuchomoza. Utaanza kuona hatua zako zinaanza kubadilika. Walio wengi wamebaki utumwani kwa sababu walijiona wao hawawezi kusaidia watu. Nakupa uhakika, Yusufu asingetafasiri ndoto ya wale watu, wengi wangebaki jela. Baada ya thamani ya kile ulichokibeba Kile ambacho Mungu aliweka ndani yake ukitumia kama fursa, kikamtoa jela, kikampa nafasi ya kuwa waziri mkuu. Umebeba sehemu kubwa, umebeba hazina kubwa, na hazina hiyo ni majibu ya wanaebeneza wenzako. Hazina hiyo ni majibu ya familia yako. Hazina hiyo ni majibu kwenye taifa la Tanzania. Hazina hii ni majibu kwa watumishi wengine wanaokufuatilia na kukutazama. Ni majibu kwao. Tumia vizuri kilichokibeba kama fursa. Usichukulie kawaida, kwa sababu majibu yako yamefichwa katika namna ambavyo utaanza ukitumikisha kilicho nacho ndani yako. Fursa yako imefichwa. Tambua kilicho nacho, usijidharau. Saidia mwenzako uliyekaa naye aweze kuinuka, aweze kupiga hatua, aweze kusonga mbele. Atakapoinuka mwenzako, wewe pia utainuka. Utakapofanya mwenzako afurahie, aione furaha maisha yake, na wewe maisha yako yatainuka. Tumekuwa watu wa kupigana vijembe, tumekuwa watu wa kudharauliana, tumekuwa watu wa kushushana. Unashusha maono ya mwenzako ukidhani wewe utainuka. Nataka nikwambie vizuri, utakapoyashusha maono ya mwenzako, uwe na uhakika maono yako yatazikwa muda huo huo. Sehemu ya wewe kukaa hautaweza kupita, lakini ile nyika ukiona kama sehemu ya wewe kuishi, watu wengine watakufuata, watasema hakika yote mahali hapa ni pazuri, mahali hapa panafaa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeziona biashara zetu ngumu, ndio maana wateja hawaji. Yaani imagine mtu mwenye biashara, huu ni msimu mgumu, hawatakuja. Hey, hawatakuja kanisa, hawatakuja. Ukishaona biashara ni ngumu, nani anaweza nunua mitumba, nani anaweza nunua hizi nguo? Ukishasema hivyo umefukuza wateja, umeshawakimbiza. Unatakiwa kuona biashara yako kama hata kama watu hawajui, unafaa kuona wateja, unafaa kuona kwamba hii biashara ndo wana Kasulu wanaitaka. Yaani hizi Chinese zinazouza hamna mtu mwingine yuko nazo kwenye hii Kasulu. Kwa namna yote ile watanitafuta tu, watakuja, watake wasitake. Nyanya nazouza hazipatikani kwingine kokote, biashara nayofanya haipatikani kwingine kokote. Sijui hizi nyanya mshumaa nazouza hazipatikani kwingine kokote, ni kwangu tu, watanifuata na kuhakikishia watakuja. Unasikia mama yangu, watakuja, watakuja, watakuja. Wewe endelea kuuza viazi unavyouza, endelea kuuza magimbi unayouza, endelea kuuza mchicha unauza, endelea kuuza nyanya unazouza, endelea kuuza duka lako la vitenge, endelea kuuza duka lako la nguo, endelea kuuza. Hata kama ni msimu mbaya, wewe msimu mbaya ni fursa kwako. Watakuja kama walivyomfuata Yohana nyikani. Watakuja, watakuja. Thamani yako ni mvuto, thamani yako ni mvuto. Inaweza badilisha mazingira mabaya, inaweza badilisha mazingira magumu yakawa mepesi kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Naongelesha mtu mmoja unayetufuatilia, ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa uone kama inawezekana. Nimekuja nitangaze mchana wa leo ya kwamba ulichokibeba kitawalazimisha wakufuate, kitawalazimisha wakujue. Wataanza kuulizana huyu ni nani? Si kwamba ulikuwa hujulikani, lakini kilichokibeba kimebadilika.